Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupa taarifa za KTN leo. Chama cha ODM kimetangaza kwamba hakitaandaa uchaguzi wa mchujo kwenye uchaguzi mdogo wa maeneo bunge ya Ugenya na Embakasi South. Haya yanajiri huku mtafaruku ukiibuka chamani Jubilee baada ya uamuzi kwamba hawatawasilisha wagombea kwenye nafasi hizo, hatua iliyowaghadhabisha baadhi ya wanachama waliokuwa wakinuia kuwania katika tiketi ya chama cha Jubilee. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Chama cha ODM kitatoa tiketi ya moja kwa moja kwenye uchaguzi mdogo wa maeneo bunge ya Ugenya na Embakasi South. Mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi Judith Pareno kwenye taarifa kwa vyombo vya habari amewasilisha jina la Irshad Sumra kuwa mgombea wa chama hicho katika eneo bunge la Embakasi South, na Chris Karan atapeperusha bendera ya ODM kwenye uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ugenya.
Okay.
Haya yanajiri huku mtafaruku ukiibuka chamani Jubilee kufuatia tangazo la katibu mkuu Raphael Tuju kwamba Jubilee hakitashiriki uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Embakasi South na Ugenya. Tuju akisema uamuzi huo ni kutokana na kuzingatia maafikiano ya salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Wanachama waliokuwa na nia ya kuwania nafasi eneo bunge la Embakasi South kwa tiketi ya chama hicho wakitilia doa uamuzi huo.
Handshake was not there to limit us our political rights, because it's democratic for every candidate to contest.
For this kind of a decision to be made, they have to consult the members, more so the members of Embakasi South constituency who are ready to elect their leader.
Hata hivyo, kuna wale ambao wamesalimu amri ya chama, akiwemo Pasaka Kiboi ambaye amezima ari yake. Rashid Minyonga akisisitiza kuwa uamuzi wa chama utazima nyota yake kuwania ubunge, akiafikia kujiuzulu kutoka Jubilee na kujiunga na chama cha Kenya National Congress. Rashid akielekeza kidole cha lawama kwa katibu mkuu Raphael Tuju.
When I saw Raila and Tuju yesterday together in Bondo, I kind of understood where Tuju is coming from. This is not about the party, it's about Tuju as an individual. That is, in my view, that he wants to be close to Raila now for his political future.
We are already suffering the consequences of being a party that is being dominated by people who control the party from other end and not the party members.
Tume ya uchaguzi IEBC imetangaza tarehe 4 na tarehe 5 mwezi Februari kuwa siku ya vyama kuandaa uchaguzi wa mchujo na Ijumaa tarehe 5 Aprili kama